Ni washukuru wazazi wa wanafunzi hawa, kwanza kwa kuwazaa wanafunzi hawa, lakini pili kwa kuwalea wanafunzi hawa mpaka leo hii wanahitimu kidato cha nne. Ninaamini kwamba walianza wengi sana. Si katika risala hawakusoma walianza wangapi, lakini naamini kwamba walianza wengi sana. Lakini leo wanafunzi 55 wanahitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari Iganana. Tuwapigie makofi. Na wazazi, leo mnashuhudia matunda ya watoto wenu mliowazaa, mkawalea, mkawaelekeza, mkawashauri, wakatembea katika maadili mazuri, na ndio maana leo wanamaliza kidato cha nne. Ndugu zangu wanafunzi wa kidato cha nne, elimu mlioipata si haba, lakini mna safari ndefu ya kufikia mafanikio yenu. Nyie ambao mnahitimu leo, baada ya miaka kadhaa mbele, nyie ndio mtakuwa madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo, figo na mengineyo. Nyie mnaohitimu leo, baada ya miaka kadhaa, nyie ndio mtakuwa wafanyabiashara wazuri wanaolipa kodi ya serikali na serikali ikafanya maendeleo. Lakini miongoni mwenu nyie mnaohitimu leo mtakuwa wanasiasa wazuri wenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni wasii, miaka 11 hii mliokaa darasani si haba. Tunasema miaka 7 jumlisha 4 ni miaka mingapi? 11. Miaka 11 si haba, lakini muhakikishe kwamba mnatafuta maarifa kadri mwezavyo. Dunia ya sasa ni dunia yenye ushindani. Bila kuwa na elimu ya kutosha itawasumbua sana kuishi katika dunia hii. Kila kitu ni ushindani, kila kitu ni teknolojia. Mimi nimekaa darasani miaka 21 na hakuna mwaka ambao nilirudia. Kwa hiyo nawasihi na nyie, kadiri mtakavyoweza, endeleeni kutafuta, endeleeni kusaka maarifa, hatimaye mfike vyuo vikuu. Ndugu zangu, nimesikiliza changamoto nyingi sana ambazo kiukweli zipo, na hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto. Ambavyo vimetajwa kwenye hotuba au risala ambayo nimekabidhiwa hapa. Nimeambiwa tunahitaji photocopy machine heavy duty ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya shule hii, ingawa tunayo ambayo tunaitumia, lakini kuna tatizo la maji ambayo tunahitaji kuwa na tenki ambalo litawasaidia watoto hawa waweze kupata maji safi na salama katika maisha yao wanapokuwa hapa shuleni. Kwa hiyo tunaanza changizo la photocopy machine. Tumeambiwa kwamba photocopy machine inahitajika yenye thamani ya shilingi milioni 3, na tunaamini kwamba itapatikana leo. Tenki tumeambiwa ni shilingi ngapi? 1,200,000. Kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, maji safi na salama. Mwenzangu hapo ametoa shilingi 200,000 keshi. Mimi natoa shilingi 1,000,000 keshi hapa hapa. Na hilo tenki linunuliwe kesho au Jumatatu, liletwe kwa ajili ya matumizi ya maji.
Kwa mgeni rasmi. Asante sana, asante. Mzigo ndio hapo unaonekana, wazazi na wanafunzi ni mashahidi.
Kwa umoja wetu tuliamua kuja na baadhi ya changamoto. Kama utaweza na wageni wako pamoja na wazazi tulio nao, unaweza kutusaidia pia. Jambo la kwanza, Tuna uhaba wa photocopy machine. Photocopy machine tulionayo ni ndogo. Idadi ya wanafunzi inaongezeka, tunahitaji kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa mashine ili tuweze kuwa na mitihani mingi ya kutosha. Mashine yetu moja haitoshi, kwa hiyo tunahitaji support ya photocopy machine nyingine tuweze kupata huduma hiyo vizuri. Lakini tuna ukosefu wa maji salama. Ndugu mgeni rasmi, vijana wetu wanafuata maji mtoni, hali ambayo sio rafiki sana kwa afya zao. Hivyo tunaleta ombi la kupata angalau tenki moja au zaidi la lita 5,000. Kwa gharama halisi kwa sasa tenki la lita 5,000 ni shilingi 1,200,000 au zaidi hapo, haipungui 1,200,000. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine tunao upande wa watumishi, tuna uhaba wa viti na meza, hasa meza. Viti tumeendelea kutatua changamoto, lakini tuna changamoto ya meza za walimu ili kufanya kazi zao vizuri. Kwa bei tu ya kawaida ya meza ambazo zitatufaa, kwa meza moja kwa bei ya Tarime ni shilingi 300,000. Ni meza standard kwa kiwango chake. Mtumishi huyu anaweza akafanya kazi zake vizuri na akawepo shuleni muda wote. Tuna uhitaji wa meza zisizopungua 12, 2 in 1, kwa maana ya meza moja kutumiwa na walimu wawili. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya meza 12 kwa bei ya shilingi 300,000 ni shilingi 3,600,000. Photocopy machine niliyotangulia kuisema awali, kwa bei ya kawaida tu, photocopy machine nzuri ambayo itasaidia shule ni shilingi 3,000,000. Kwa ujumla wake ukijumlisha 1,200,000 ukajumlisha shilingi 3,000,000 za photocopy machine ukajumlisha meza 12 shilingi 3,600,000, tutakuwa na uhitaji wa shilingi 7,800,000. Kama nilivyotangulia kusema, hatuwezi tukaleta mapungufu yote kwa siku moja ya leo, lakini tuna imani kwa vitu vichache hivyo tunaweza tukawa na pa kuanzia. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutatua changamoto hizo za msingi tulizokubaliana kuja nazo mbele yako.
Katika mtihani wa mkoa tulikuwa namba 3 kwa shule zote za serikali na pia wa 29 kimkoa, lakini bila kusahau mitihani ya upimaji wa kitaifa tulifanya na kufaulu takriban wanafunzi 50, ambapo daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 10, daraja la pili walikuwa wanafunzi 8, daraja la tatu walikuwa wanafunzi 8, daraja la 4 walikuwa wanafunzi 24, na kwa bahati mbaya daraja la mwisho au 0 walikuwa wanafunzi 3. Pia katika kidato cha 4 katika mtihani wa kanda ya Ziwa tumekuwa watatu kihalmashauri kwa shule za serikali. Tunawashukuru sana walimu wetu, tunawaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya kitaifa ya kidato cha 4 mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, tumepata changamoto mbalimbali wakati wa maisha yetu ya kielimu hapa shuleni kama ifuatavyo.
Changamoto ni kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya upungufu wa vitabu vya kiada na ziada. Hii imepelekea kushindwa kujisomea vizuri, kwani kitabu kimoja kinatumiwa na wanafunzi zaidi ya 7. Hivyo inapelekea kushindwa kujisomea. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa maabara na vifaa vya maabara. Hivyo inapelekea kifaa kimoja kutumiwa na wanafunzi wawili au zaidi. Hivyo tunatumia muda mwingi kujifunza na kuelewa. Pia tuna changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi. Hii imepelekea kutomaliza mtaala kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, pia maji ni changamoto hapa shuleni, kwani shule haina kisima cha maji wala bomba la maji. Hii imepelekea shule kutumia maji ya mtoni ambayo si salama kwa afya ya walimu na wanafunzi, kwani yanaweza kupelekea magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa vifaa vya michezo. Kama unavyojua michezo ni afya. Shule yetu ina upungufu wa vifaa vya michezo kama vile magoli ya mpira wa mikono, mpira wa kikapu Na mpira wa wavu. Pia ukosefu wa mipira na jezi za michezo hiyo. Ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako tunaomba utusaidie kupata tenki la maji, kwani uongozi wa shule umeandaa eneo la kuweka tenki kwa ajili ya kuvuna maji ambayo yatatusaidia katika shughuli mbalimbali kama vile maabara na kupikia. Lakini pia tungependa utusaidie vifaa vya michezo ya mpira wa kikapu, mpira wa wavu kumradhi, na mpira wa mikono pamoja na milingoti ya magoli na jezi. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule hii, walimu na wazazi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo ya shule.
Matunda, biashara, lakini malezi ya binti yake hakuyatilia maanani, na matokeo yake alienda kukutana na mimba isiyotarajiwa, tena ikiwa chini ya umri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi sana na kuwaomba wazazi wote muhakikishe mnadumisha malezi kwa wanafunzi wenu, lakini pia na watoto wote kwa ujumla walioko sekondari na msingi. Kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ajabu hasa kwa watoto wadogo, vitendo vya ubakaji, lakini pia kulawiti. Hivi tunapoongea, mtaa wa Songambele alikuwepo mtoto mdogo wa miaka 2 alilawitiwa na kijana aliyekuwa anachunga ng'ombe. Kila siku anapita na ng'ombe pale, mtoto anampata. Kila siku anampata. Wanaenda kutendeka huko, wazazi hawajui. Anasema mtoto anacheza, kumbe mambo mengine yanaendelea. Amekuja kugundua mambo yameshaharibika. Kwa hiyo niwasihi sana wazazi, dumisheni malezi kwa watoto wenu. Jambo lingine ambalo nataka kusisitiza, afisa elimu ameliongelea hapa, ni kuhusiana na kujiandikisha katika madaftari ya mtaa ambayo zoezi limeanza toka tarehe 11 mwezi huu wa 10, natarajia kukamilika tarehe 20 mwezi huu wa 10. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi sana nyinyi mlioko hapa ambao tayari mmeshafikisha miaka 18 na kuendelea, mjitokeze katika vituo vya kujiandikisha ambavyo vipo katika kila mtaa, mjiandikishe katika madaftari yale ili muweze kuwa wapiga kura halali kwenye uchaguzi ujao ambao tunatarajia utafanyika kuanzia tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Kwa hiyo ni wasihi sana, jambo hilo ni la msingi, na utakapojiandikisha ndipo utakapokuwa mpiga kura halali kwenye mtaa wako. Usipojiandikisha hautapiga kura. Ile kadi ambayo ulijiandikisha hapo awali, ile ni kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa udiwani, bunge na rais. Kwa hiyo ukiandikisha kwa daftari la mtaa ndio kutakupatia tiketi ya kumchagua mwenyekiti atakayeweza kutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine.